Mnolela, Young Africans wapo kundi B katika ligi ya mabingwa barani Afrika na Jumamosi wataanza kampeni zao za kuitafuta hatua ya robo fainali ya kombe hilo. Watacheza dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco na mchezo utapigwa kule visiwani Zanzibar. Watu wengi wamekuwa Yanga hawaipi nafasi katika kundi lile kutokana na Waarabu watatu, lakini akiwemo bingwa mara nyingi Al Ahly. Kwako wewe, mtazamo wako ni upi katika hili?
Mi kwangu niko tofauti na watu wengi ambao wao wana mtazamo huo na watu ambao wanaikatia tamaa Young Africa. Mimi kwa sababu kila nikiangalia sioni hizo sababu zao. Yaani mtu atakwambia kwamba Kabylie wako bora, FAR Rabat wako bora, Ahly bora, okay tunakubali hao wote bora, ndio maana wakaja kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nikitazama ubora wa FAR Rabat kwenye ligi kacheza michezo 8, kashinda mitano, kasare mitatu, anashika nafasi ya pili kwa alama 18. Lakini Young Africa katika michezo aliyocheza yeye kwenye ligi ka draw mchezo mmoja. Sasa nikiangalia okay, ligi ya Morocco ina utofauti na hii, lakini ndio kila mtu katoka anacheza kwenye ligi yake. Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa Young Africa wana nafasi ya kuqualify kwenye hili grupu, na mimi Yanga walishawahi kucheza katika magrupu mengi tu magumu. Yaani hii situation walikuwa nao FAR Rabat sasa hivi wanaofanya watu kutishatisha watu kama tu Belouizdad wakati msimu ule, na Algeria alikuwa hivyo hivyo kwenye form, watu kaongea Belouizdad okay, akashinda kule 4, huko akaja kupigwa 3, huko akaja kupigwa 4. Kwa hiyo ndio scenario hiyo hiyo ambayo unaiona pia kwa FAR Rabat. Mimi naona kabisa, unajua watu wanachukua Young Africa ile iliyocheza ligi ndio wanaichukua pale kwamba wakiamini kwamba inaweza ikacheza vile vile. No, Yanga wamepata muda mrefu wa kujiandaa kutoka mechi ya mwisho ya ligi. Yanga wana mwalimu mpya, mentality imechange, kila kitu kinaweza kubadilika kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo mimi binafsi na waambia kabisa watu kwamba waweke akiba ya maneno na wasimalize maneno. Mimi na imani na Young Africa kwamba wanaweza kutoboa katika grupu hili, na mfano anaenda kuoneshwa FAR Rabat Jumamosi Zanzibar kwenye uwanja wa Amani. Mimi naamini baada ya mechi ya Zanzibar dhidi ya FAR Rabat, mimi nakuambia leo watu wengi sana wataanza kubadilisha maneno. Hata hawa wanaoamini Yanga atoboi kwenye ile group ambao nafikiri labda uwezo wao wa kuwatazama mambo ndio ulipoishia hapo, lakini mimi nawaambia FAR Rabat anakufa Jumamosi, Young Africa anapita kwenye ile group. Sioni huo ugumu ambao FAR Rabat anaweza kuwapa Young Africa. Mimi najua timu nyingi ambazo sasa hivi zikija kucheza na Yanga au Simba kwa hapa Tanzania, iwe kwa Mkapa hata Amani, wenyewe kwanza wana hofu. Unajua sisi tunasema tu bwana Yanga sijui atatoka Yanga, ila hata ukiwauliza wenyewe FAR Rabat, ukiwauliza Kabylie, ukiwauliza Ahly, wenyewe nao wanawaogopa Yanga vile vile. Yaani wanajua tuna kwenye ile group katika timu ngumu hii pia Young Africa ipo. Kwa hiyo group ambalo kila timu ni bora, haiwezekani wewe tu ukakaa tu ukasema Yanga hatoboi kwa mantiki ipi. Mimi binafsi naona hata ndio maana hata waliopanga makundi timu ambazo ziko juu na timu ambazo wamezipa heshima ni Ahly na Yanga. Kwa hiyo hata huyu Kabylie pamoja na mwenzake FAR Rabat, hawa ni watu wameingia pot 2, pot 4 na pot 3. Yaani hata katika pot tunaona kabisa Kabylie pamoja na FAR Rabat wako chini ya Yanga na Ahly. Kwa hiyo lazima Young Africa tumpe heshima yake, na mimi naamini Young Africa wakiamua wanatoboa kwenye hili kundi na uwezo huo upo, na mimi kwenye imani yangu kabisa, yani Yanga anapita hili group. Endapo Yanga atatoka, mimi ndo nitakuwa yani mawazo yangu na yamefikia mwisho kufikiria na nitakuwa nimefeli, yani inabidi nirudi nijifunze wapi ambapo nilikosea hadi nikahisi kwamba Yanga anaweza kupita. Lakini naamini Yanga anapita, naamini Yanga Jumamosi anaenda kupata matokeo dhidi ya FAR Rabat Amani Zanzibar. Yanga wana timu ambayo inaweza kuifunga timu yoyote kwenye hili kundi. Yanga wana timu ambayo wanaweza wakaenda away na timu yoyote kwenye hili kundi wakapata alama vile vile. Kwa hiyo mimi kwangu sioni sababu za watu wengi kusema kwa nini Yanga anatolewa. Mimi naamini Yanga anapita hili group na Yanga anashinda mechi ya Jumamosi.